Hujambo na nikualike kwa kusema karibu sana katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi hapa Dar es Salaam kwa mara nyingine tena leo, Namungo kutokea kule Ruangwa mkoani Lindi wakiwaalika Al Hilal Obeid kutoka kule Sudan kunako mchezo mwingine. Waamuzi wa mchezo huu leo wakiongozwa na Hassan Mohamed Haji kutoka Somalia, wakati mwamuzi mwambata nambari 2 ni Hamza Haji Abeid kutoka Somalia pia. Bila shaka timu zote mbili ziko tayari. Kikosi cha Namungo FC kutoka kule mkoani Lindi Ruangwa hakina mabadiliko makubwa. Steven Sey kama kawaida, Lucas Kikoti, lakini bila kusahau Steven Dua akiongoza safu ya ulinzi kule. Na hawa ni Al Hilal kutoka kule Sudan Obeid, ambao wanaonekana kikosi chao kikiongozwa hapo juu. Muda wote kipenga cha mwamuzi kinakwenda kupulizwa. Naam, tuseme salamullahi alaiki bimaratan ukhra. Karibu tena kunako matangazo haya papo, matangazo mubashara. Tuko sanjari kabisa na wewe. Namungo FC wakiwaalika Al Hilal Obeid kutoka kule kaskazini kabisa mwa Sudan. Talis Bangi anacheza mpira juu sasa huku. Jaribu kuweka kule Mimina Majalo ndani Edward, lakini mpira unakuwa ni mwingi mno ule na unakwenda nje. Na ukiangalia Hilal Obeid ni timu ambayo hii ni mara yao ya tano wanashiriki. Edward Manyama jaribu kuweka ndani sasa kule, atawai nafasi hiyo, weka ndani mpira ule ka uzuri kweli kweli, walinzi pale, na anakwenda kuondosha kinu juani, kikujuza hapo awali kwamba hawajaruhusu kucheza. Ingiza ndani kule, anaunyaka mlinda mlango Yunus Al-Tayyib Al-Hassan, linyunyizwa Majalo ale akitafutwa Steven Sey. Kikote Almaidani bembeleza ile Hashim Manyanya, ingiza ndani kule Sey, jaribu kucheza tena pale, nagongwa kichwa Sey. Ah! Steven Sey ambaye alikwenda akataka kupiga tiktaka ile baada ya mpira wa kunyunyizwa ambao ulijazwa ndani na Hashim Manyanya. Steven Sey ambaye alikwenda akataka kupiga tiktaka ile baada ya mpira wa kunyunyizwa ambao ulijazwa ndani na Hashim Manyanya. Bila shaka naunganisha mpira ule akicheza na Ibrahim Ali Ibrahim, naondoka tena, ameitenga nzuri ile, mimina ndani sasa Majalo yale. Uchache wa washambuliaji unawafanya Namungo katika hatua za awali, lakini hata kuna ligi yao ya nyumbani, katika uwanja wao wa nyumbani wamepoteza mchezo mmoja tu mpaka wanamaliza ligi. Nafasi sasa ile, weka ndani kule, mapema kweli kweli, Sixto Sabilo imemchukua dakika 13 tu za mchezo, ukanyunyizwa ule na huu ujumbe mzuri, anamwambia mama Chanja, bwana, hii ni zawadi yako. Naam, zawadi kwa mama Chanja. Ulipigwa mpira hivi, Stephen Sey akaucheza ule Sixto Sabilo akaukuta katika eneo zuri kweli kweli, ulimvuka ule Sixto Sabilo anaukwamisha mpira ambapo mara nyingi kunguru wanataga mayai yao. Wow. What a turn. Good pass. Penyezo imefika ile. Mimina Majalo ndani kule. Cheza mlinda mlango. Ah! Cheza tena. Mwamuzi anasema nini na mpira uchezo anakwenda na unyaka sasa. Yasin Al-Tayyib. Oh. Alikumbana na fataki Lucas Kikoti Almeida baada ya mpira mzuri ambao ulipigwa na Mizo Christom. Akaunganisha kama ulivyokuja ukaenda ukacheza katika besa la kule. Ni Osman Sixto Sabilo. Mchawi mbio hapa Sixto atafanya nini? Ka uzuri kweli kweli, mlinzi alikwenda akalala vituka ile, unaweza ukasema hivyo. Kalala vituka. Mlinzi ule hakuwa na ajizi, anasema heri ya lawama kuliko fedheha. Mohamed Ali Taib ingiza ndani tena kule, weka ile Stephen Sey, lakini mpira unakwenda nje. Makosa macho, mpira ulianza kona fupi fupi hapa Namungo. Stephen Sey Zela kukera hiyo hapo, Nzigamasa Steve alikwenda akaipiga ile, alitoa nje kidogo ya box hivi. Kisha kwanza na mtakatifu wa kusini Lucas Kikoti Almeida chop ndani kule. Allah! Nafasi hii tunaona atafanya nini? 1 2 3, jaribio la mbali na babatiza mpira ule.
Kwa ni mpira wa kona. Hii ni kona yao ya kwanza kabisa vijana hawa. Koti Miza tena. Lucas weka ndani Sei! Ah! Huyu Sei huyu si wa mchezo mchezo. Ni sasa akicheza na Amina Lamin. Giza ndani tena kule, kauzuri mlinzi wa katikati yule. Na anawatuliza Lucas. Tia kuna deep freezer ule umekaa. Lakini anakwenda anachacha wizo anachachawa. Edward tena Sei Stefan, nafasi nzuri. 1 2 3, Stefan Sei. Sei! Nilisema mzee wa kukera, mzee wa kukera Stefan Sei anakwenda kuchomekea akiwaambia maasalam, maasalam, salamullahi alaik, salamullahi alaik. Katibu Ahmed Morocco hapa anajaribu kutoa maelekezo tena. Stefan Sei, nilikwambia nafasi nzuri na jaribio zuri mno, alikokota mara mbili tu ikamtosha, akimpoteza maboya mlinda mlango, akasogea hatua mbili mbele, akakunguta kuweka kule kuku anapotagia mayai yake. Wow, nice, what a goal! Goli zuri kweli kweli linafungwa hapa, linafungwa bao gani la mzee wa kukera Stefan Sei? Nice, bao zuri mno, anaandika bao lake la tatu sasa. Taya wanaondoka sasa, jaribu kuweka mpira ndani ule, anaitengeneza nzuri kweli kweli, tamu hii inaweza ikanipa nafasi ya kutangaza bao. Mimina mpira namna gani hapa? Yahya Kichuya ingiza ndani kule, unachezwa na kichwa unakwenda nje. Ah! Kaa uzuri mno, ameuswitch upande wa pili. Wao, ameitia kuna kopakacha ile imekaa vizuri kweli kweli. Msaidizi alimnasa katika mtego offside hiyo hapo, alitia kunako deep freezer, eka ndani ile. Wow, nice. Sixtus Sabilo ameingia kwenye kisanduku, nafasi sasa, Lucas kwenda nje, pokea pasi tamu kweli kweli, pasi korosho unaweza ukasema hii. Akauweka mpira ule, mlinda mlango akautazama dimba pale, naondoka kwa uzuri mno. Anwar amewekewa tena, Anwar Osman Anu kwenda nje, limeshindwa kwenda katika lango. Alitaka kucheza near post ambapo alishakwenda akakaa mlinda mlango Jonathan Nahimana. Stefan Sei anachelewa. Lucas Kikote Almeida anafanyiwa madhambi hapa, mwamuzi ameiona mapema ile. Alipewa konga ile Lucas Kikoti. 1 2 3, Zigamasa Bostive amemimina ndani kule, inakuwa ni kama chakula kwa mlinda mlango. Zigamasa Bostive weka ndani kule, nafasi hiyo, weka ndani kule. Ah! Ukipata nafasi ya kumuuliza anaweza akakwambia huwezi ukaona nyika ukiwa katikati ya msitu. Sixtus Sabilo. Hemedi Morocco anataka mabao ya mapema mno, anataka kuumaliza mchezo mapema, au malize ukiwa Chamazi, Dar es Salaam. Kikoti ingiza ndani, kona ile, cheza mlinda mlango. Ah! Kwenda kucheza mpira sasa juu juu huku. Na mkipenga cha mwamuzi Hassan Mohamed Haj kutoka Somalia kinapulizwa hapa kwa sheria kumalizika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Oh, salamullahi alaik. Kwa mara ya pili mtawalia ni kualike katika dimba la Azam Complex Chamazi, tuendelee tena na kipute kikali kabisa, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Namungo Ramadhani Yahya Kichuya Zigamasa Bostive anaitambaliza pembeni sasa, ile mimina ndani kule, mpira unakuwa ni mwingi sana, unakwenda nje ule, hauna madhara yoyote. Huyu hapano jaribu kukimbilia mpira ule, ingiza ndani sasa kule, nafasi yo! Anwar cheza, unababatiza mpira na kwenda anaucheza mlinda mlango Meza Christian, bado nahodha Osman Mohamed, yeye ka uzuri kweli kweli. Miza Christian Zigamasa Bostive Miza na utoa nje ule isiwe tabu. Lilikuwa jaribio moja zuri mno, licha ya kwamba Akalipiga zipu lile. Ile inaitwa zipu, lakini Anwar Saadati ameshindwa kucheza mpira na yuko chini mlinda mlango. Mimina ndani kona ile anaicheza ni mtoka tena bado. Weka tena kule nahodha ule anaukamata mlinda mlango Jonathan Nahimana. Ulimkuta Mohamed Osman Cholo. Bado hajaamua, wanagongeana tamu kweli kweli ile. Weka ndani kule anababatiza pale namna gani mwamuzi ameminya kipenga kile. Ni mzuri kwenye kupiga watu matobo. Mohamed Ali Kiranja ameichanja tena 1 2 3, aliingiza ndani ile tena, weka mkwaju ule anadaka Jonathan Nahimana. Wala build up. Build up moja ya maana sana inafanyika hapa. Hakuwa na ajizi, hakuwa mchoyo, aliitenga ile lakini akajichanganya mwenyewe. Edo ingiza ndani kule, namna gani hapa Seven Say, lakini Say alipishana na mpira ule, unaweza ukasema hivyo. Ilikuwa majalo mazuri kweli kweli ambao alimiminwa na Edward Charles pile Shiza Ramadhan Kichuya. Edward Manyama ingiza ndani kule, bado anakaa uzuri walinzi hapa. Mpira umekwenda nje ule. Kona ni wao tu Namungo. Cha kupiga kona ile, control inakataa. Edward Charles Manyama mimina ndani kule, cheza mlinda mlango hapa. Allah. Mohamed Othman miongoni mwa wachezaji aushi kweli kweli, miongoni mwa wachezaji rahimu mno. Charles Manyama, Shiza Ramadhan Kichuya mimina ndani kule, anatoka kuna Godi Freezer bado kauzuri kweli kweli, mlinzi wakati, na kwa namna alivyotoa unaweza ukasema ukicheka na nyani shambani utayavuna mabua. Akaona mko kwenu nyie, wala isiwe tabu. Na hii unaweza ukasema kama mambo yaendi unaweza ukaenda wewe. Sasa unaweza ukamwita Mo Mohamed, giza ndani kule, unakwenda nje ya lango. Akikuvutia sana. Tuko chini pale. Kijaribu kupewa haya. Naam, huyu ni mwananchi ambaye anaonekana hapa leo naye amekuja kujitokeza. Ameitenga ile nzuri tena. Jaribu kuwekewa tena Mohamed Osman taratibu, haya weka ndani kule, lakini unakuwa ni kama chakula. Unaweza ukasema pia ni hidaya. Unaweza ukasema pia ni hidaya, au unaweza ukaita zawadi. Haya, Bigirimana Blaze yuko ndani ya box, weka ndani kule. Stephen Sey namna gani hapa anapoteza nafasi. Stephen Sey namna gani Sey, usitake tuamini wali wa kushiba huonekana kwenye sinia. Napoteza nafasi hapa. Teshi unaweza kusema hivyo. Sey akiwa ndani, weka ndani kule, ucheza Bigirimana Blaze na kichwa chake kile ambacho kinakosa kulenga lango. Amiri Abdullah Ali Amir anaitambariza ile nzuri namna gani ile wa Wantereza. Haruna Shamte mimina ndani majalo yale akimtafuta Sey, cheza na kichwa, bado mpira uko ndani ya dimba ule. Uzi anasema ni madhambi yamefanyika, anamwomba radhi Hassan bin Ali kwamba alikwenda akamgusa katika eneo lake. Steven Sey huyu ana uchu kweli kweli huyu. Kichuya amegaragara nayo ile, weka ndani maji yale. Namna gani hapa unachezwa, unabadilisha upepo ule mpira. Lucas Kikotel Maida anaichanja tena. Luka. Ebo. Mbona alichokifanya Lucas, ingiza ndani sasa mpira ule. Kauzuri tena mlinzi anakwenda anaucheza ule. Hata ile inakataa tena Haruna. Bigirimana Blaze. Bigi ndani ya kisanduku, Bigirimana Blaze kwenda nje. Othman kwenda nje. Nyingi sana inakuwa na madhara. Mohamed Osman. Edward Manyama cheza na Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, ingiza ndani kule, anaunyaka mlinda mlango.
Sei namna gani hapa, bado anataka kumkomba mtu kama Mlenda. Haruna Shamte mimi na ndani kule, cheza utosi ule. Naam, amenisikia kwenda kupuliza kipyenga hapa kuashiria dakika zote 90 zimemalizika. Namungo wanaondoka na mabao yote mawili,